Ni siku nyingine tena ndani ya Data Sports tumekutana hapa. Jina langu ni Aloisi Sagara, niko na mwenzangu Hassan Saddam. Kuna habari kubwa ambayo imetukutanisha muda huu kukuhabarisha mwana Data Sports ambaye muda wote umekuwa ukitufuatilia kwenye vipindi vyetu mbalimbali. Habari yenyewe inatoka mitaa ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ally, kuna tamko ambalo amelitoa na wanasimba wengi sasa, kuna ambao wamepokea vizuri na kuna ambao kuna maswali kadhaa wanajiuliza, na maswali hayo ndio ambayo yametufanya mimi na mwenzangu Hassan Saddam tuketi hapa kuja kukueleza. Je, ni kauli gani hiyo ambayo imewagawanya wanasimba? Tunayo na tutakusikilizisha na utaweza kutazama kile ambacho amekizungumza afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Lakini nina habari njema kukujuza kutoka Jaba Air Solution, mabingwa kusafirisha bidhaa kutoka Guangzhou China mpaka nchini Tanzania kwenye ardhi ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndani ya siku 3 pekee mzigo wako ukiuagiza kutoka Guangzhou China unakufikia kwenye ardhi hii takatifu ya Tanzania. Hassan Saddam, Kuna kauli ambayo tutamwekea mtazamaji wa Data Sports, atatazama na atasikiliza pia kile ambacho amekizungumza afisa habari wa klabu ya Yanga.
Naam kiongozi. Ndio.
Mimi na wewe tumeisikiliza kauli ile, unaweza kutia neno kidogo kabla hatujawawekea watazamaji wetu wao pia wakapata mambo kwa ushahidi.
Ndio. Uliposema Ahmed Ally ni miongoni mwa washereheshaji, unaweza kusema ni msemaji wa klabu ya Simba, lakini ni mshereheshaji. Ukimsikiliza Ahmed Ally kauli zake mwanzo, kuanzia wakati ana promote usajili wa mchezaji mmoja mmoja, ukiacha kwenye usajili wakati anazungumzia timu yake, unajua kama mwajiriwa anaifanya kazi yake vilivyo, lakini wale anawafikishia taarifa.
Yeah. Yeah.
Leo hii kuna maeneo Ahmed Ally hapa Dar es Salaam, kuna maeneo aliwahi kupigwa marufuku kwamba asikanyage.
Ikiwemo Mbagala.
Kutokana na nini? Kutokana na zile kauli zake za kuna wakati aliwahi, wakati anamtambulisha Steve Desse Mukwala, unaweza kusema ndo ilikuwa famous sana kwambia striker mrefu kuliko goli, akiruka ni wa. Kwa hiyo sasa baadaye anakuja siku anamtambulisha yule ndo ambia ni striker mrefu kuliko goli, ukimwangalia kimo chake na goli haviendani. Ila akiruka ni wa. Kwa hiyo ukimsikiliza Ahmed Ally wakati anazungumza au anatoa kauli zake, huwa kuna ambazo hazijakaa kimpira na nyingine zinakaa kama mshereheshaji wakati anafanya nini?
Yeah.
Anafanya kazi yake. Mfano unasema tunataka kumwekea mtazamaji ili aweze kumsikiliza Ahmed Ally kabla hajamwekea akizungumza kwamba Simba ina timu bora kuliko timu yoyote nchini.
Yes. Usimalize uhondo wote Hassan.
Naam.
Mr. Paco, unaweza kuwawekea watazamaji wetu wakatazama kile ambacho amekizungumza afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally.
Kweli usiopingika ni kwamba sisi tuna timu bora kweli kweli, tuna timu nzuri kweli kweli. Katika timu 16, 15 za ligi kuu ya NBC, Simba Sports Club ndio timu ambayo tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji bora kweli kweli. Tunaweza tukahukumiwa na aina ya matokeo ambayo tumeyapata hasa kwenye ligi ya mabingwa Afrika, lakini haiondoi ukweli ya kwamba unapozungumzia mchezaji mmoja mmoja, sisi tuna wachezaji wengi wazuri, na ndio maana hausikii taarifa za wachezaji wetu kutolewa kwa mkopo.
Yes, pasi na shaka umemsikiliza kwa umakini zaidi na kumtazama afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally akikueleza kuwa kwenye timu 16 za ligi kuu ya Tanzania bara, Simba ina wachezaji bora bora kuliko timu nyingine yoyote, na hapo amegusia ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Hassan Adam, umemsikiliza vizuri na kumtazama pia kwa mara nyingine Ahmed Ally. Je, Simba hiki ambacho anajinasibu afisa habari wa klabu hiyo kwa maana ya Ahmed Ally anasema kwenye timu 16 za ligi kuu Simba ina wachezaji bora kuliko timu nyingine yoyote ile ambayo inashiriki ligi yetu.
Ndio.
Mchezaji mmoja mmoja, Simba wachezaji wao wana quality ya hali ya juu. Maswala ambayo nafanya kujiuliza, kama Simba ina quality ya ubora huu ambao afisa habari anatueleza, mbona kwa miaka minne, misimu minne tumeshuhudia Yanga akiidominate Simba, kwa maana akichukua ubingwa wa ligi kuu na makombe mengine mengi tu ya ndani hapa Yanga ameweza kuyachukua na Simba hajatoboa.
Ndio.
Tukiachana na hiyo, mchezo unaokutanisha Simba na Yanga, Simba ameendelea kuwa mnyonge, kafungwa mara 6 mfululizo na Yanga. Huu ubora ambao Ahmed Ally anatueleza, binafsi nikijaribu kuutazama si uoni. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili nataka nimalize ili twende pamoja tujadiliane.
Ndio.
Swali la pili, ukisikiliza kwenye kauli yake anasema Simba Imefanya vizuri kabla ya kupoteza kwenye michuano ya kimataifa, kwa maana mchezo dhidi ya Petro de Luanda na mchezo wa pili wa Stade Malien kwenye upande wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ligi mabingwa barani Afrika, ndio.
Anasema kabla ya matokeo yale mabaya, Simba ndiyo timu pekee ilikuwa imecheza ligi kuu pasipo kupoteza. Swali tena linakuja hapo, Simba ndio alishinda michezo yake minne ya mwanzo ligi kuu akiwa na 100% za ushindi kabla hajakutana na Azam, ambao ndio timu pia ambayo inatoa changamoto kubwa kwa hao mafahali wawili, kwa maana ya Simba na Yanga. Azam imekuwa ni timu ambayo inajua sana kuzichallenge timu hizi ambazo tunasema ni timu kubwa, wapo wanaosema ni timu kongwe tu, hizi timu mbili. Azam akaja kutuonesha madhaifu ya Simba yalipo na tukashuhudia Simba akapoteza mchezo kwa mara ya kwanza ligi kuu msimu huu.
Ndio.
Kimataifa vile vile tukaona akacheza michezo yote mbili hajaambulia kitu. Huu ubora ambao Ahmed Ally anausema ni ubora upi ambao hatuoni ukipatia matokeo Simba kwenye michezo ambayo inakuwa ina intensity ya hali ya juu au upinzani halisia kwao?
Aloisi Sagala, tuanze kwanza na mechi. Amesema wakati ligi inaanza wao walishashinda 100%. Hilo ni kweli kwamba walishinda mechi zao nne zote za nyuma.
Yeah.
Walicheza dhidi ya Fountain Gate, wakacheza dhidi ya Namungo, wakaibuka na ushindi, wakaja kucheza mechi na Azam. Kuna sababu mechi ya Azam wanacheza hawana kocha mkuu. Kocha alikuwa ametoka kufungashiwa virago, timu amekabidhiwa Selemani Matola ambaye alikuwa ni kaimu kocha au interim kocha wa muda mfupi ambaye alikuwa ameshikilia timu wakati alikuwa kocha msaidizi amekabidhiwa timu.
Yeah.
Tunakubaliana hilo kwanza kwamba wakati wanafungwa walikuwa hawana kocha mkuu, inaweza kuwa ni sababu.
Lakini kuna nyakati ambazo timu inampoteza kocha mkuu, ndio tunashuhudia wachezaji wanakuwa na morali.
Ndio.
Mfano mzuri ni mechi ya juzi Chelsea, anaondoka Enzo Maresca, anapewa kocha msaidizi huko, anakuja kuiongoza timu kupata sare mbele ya Manchester City ambayo ni timu bora pale nchini Uingereza.
Kuna namna tunavyozungumza, ukiangalia kuna muda viongozi wenyewe kwanza walikuwa kuna namna kama waelewani ndani ya uongozi, kuanzia mkutano wenyewe ulivyoenda vibaya, unaukumbuka vizuri wa tarehe 30 mwezi wa 11.
Yeah.
Kwa una maana kuna some factors nyingine za nje, huenda hata sio za ndani ya uwanja, lakini zilizoko nje huenda zikasababisha hichi kipindi ambacho klabu ya Simba iliweza kukipitia. Tunarudi kwenye swala la wachezaji bora na wazungumzia Ahmed Ally kwamba Simba imekuwa na wachezaji bora. Unaweza ukakubali kwa namna moja ama nyingine kwa factor. Kwanza ukimwambia kwamba katika usajili waliofanya msimu wa 2025 25 26 hadi sasa tunavyozungumza, unaweza kusema ni ndio usajili bora kwa upande wa klabu ya Simba ukilinganisha na upande wa klabu ya Yanga ambao na wao wamefanya usajili katika msimu huu.
Yeah.
Kwa nini tunaenda leo unavyozungumza sajili zilizofanyika Yanga msimu wa 2025 26, kuna baadhi mpaka leo zinanyoshewa vidole ndani ya klabu ya Yanga. Hilo nafikiri utakuwa sahihi na mimi.
Yeah. Yeah.
Tukirudi upande wa Simba, kuna sajili karibu zote zilizofanyika, zote zinafanya vizuri na zinaaminika katika kikosi cha mwalimu wote wawili waliokuondoka. Tukimzungumzia Fadlu ambaye aliwasajili, akaja Dimitri Pantev ambaye alikuwa kama meneja mkuu, na baadaye Selemani Matola, na sasa tunavyomzungumza amechukua timu mwalimu mpya ambaye ndo kwanza anaanza kuingiza mifumo yake.
Mimi ni kuchallenge kidogo kwenye sajili za Simba ambazo zimefanyika.
Ndio. Ndio.
Ni mchezaji gani ambaye ukimtoa pale ukampeleka ndani ya Yanga anaanza? Pengine mimi ninavyotazama ni kwamba wanaanza ndani ya Simba kwa sababu hawajakutana na ile challenge kubwa kwenye kikosi kile, wameingia moja kwa moja, wameenda kuchukua namba.
Ndio.
Ni mchezaji gani wa Simba aliyesajiliwa dirisha hili ukimtoa pale ukamweka Yanga aenda kuingia kikosi cha kwanza?
Sasa linapokuja swala la kumchukua huku kumpeleka huku, hiyo siwezi kukujibia. Kwa sababu gani? Nikupe kwa nini siwezi kukujibia? Wakati anatumika ndani ya Simba kuna namna anavyotumika ndani ya Simba, na atakapoenda Yanga kuna namna atakavyofanyaje, atakavyoweza. Huenda ndani ya Simba akafanya vizuri, akaenda ndani ya Yanga akashindwa kufanya nini? Kufanya vizuri, au akafanya vizuri kote huku na huku, kwa sababu linapokuja ndio swala la je, mchezaji atakapotoka huku akaenda huku, nini kitafanyaje? Kitatokea. Kuna wachezaji waliowahi kuwa timu fulani wakafanya vibaya, wakaenda timu nyingine wakafanya vizuri. Kuna timu aliyokuwa kwenye timu anafanya vizuri, akaenda timu nyingine akashindwa kufanya nini? Kufanya vizuri. Kwa hiyo swala la factor ya mchezaji kutoka timu moja kwenda timu nyingine akafanya vibaya, au kutoka au nani aanze kwenye kikosi, hilo unamwachia mwalimu na mbinu zake binafsi, na yeye atajua atakavyoipanga. Lakini tukimzungumzia klabu ya Simba kwa msimu huu, karibu sajili nyingi walizozifanya msimu huu unaweza kusema zimeanza na zimefanya vizuri zaidi, ukiachana na hizi mechi ambazo wamecheza, wakicheza mechi 5 za ligi kuu, wakicheza mechi za kimataifa 2 ambazo wameweza kupoteza. Lakini ukiangalia kumekuwa na mchango, unamzungumzia Rushine De Reuck miongoni mwa sajili bora, inafanya vizuri ndani ya klabu ya Simba. Kuna wakati Alassane Kante leo hii goli walilonalo Simba la kimataifa amelifunga huyu kutoka South Africa Neo Maema, goli ambalo analo hilo moja ambalo alifungwa 2-1 dhidi ya Stade Malien.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kusema baadhi ya sajili, Jonathan Sowah unamuona japokuwa ukiingia ndio hivyo anapata kadi, lakini bado anaendelea kufanya nini vizuri. Nafikiri utakuwa Kwa hiyo point utakuwa umekubaliana na mimi. Linapokuja sasa swala la kusema kwamba ana timu bora, utakuwa na timu bora endapo unatupa nini? Matokeo mazuri.
Matokeo ya
Ndipo utakuja kumshawishi kumwambia mtu nina timu bora kwa sababu natoa 1 2 3 ambacho kinaonekana kwa macho. Kumbuka mpira bana ni kitu mchezo wa wazi unaonekana kwa macho.
mchezo wa wazi.
Ahmed Ally anaweza akakwambia yeye anafanya kazi yake, akwambia Simba ina timu bora. Wewe hutokuja kubishana na Ahmed Ally kumwambia kwamba huna timu bora, bali utabishana na Ahmed Ally anapokuambia ana timu bora, anakwambia ndio una timu bora kwa msimu gani? Alitakiwa tuambie labda msimu huu ndo tuna timu bora, ili tukubaliane kwamba ndani ya msimu huu Simba ina timu bora, bado anaendelea kufanyaje? Kujitafuta, tusubiri mafanikio yao. Lakini leo Yanga kwambia ana timu bora, tayari yeye anakuambia nina timu bora kwa sababu mpaka sasa ninavyozungumza nimecheza mechi za ligi, nimepata ushindi asilimia unaweza kusema 90 kwa sababu ametoa sare mechi moja kwenye mechi zake 6 alizocheza. Kimataifa mpaka sasa ninavyozungumza na pointi 4. Anaweza kuambia ndio kwenye nimecheza mechi zangu 2, nimeshinda moja, nimetoa sare moja. Kwa hiyo ana ushahidi kuambia kwamba sasa mimi na timu bora ambao unakuwa huna maswali ya kumuuliza. Lakini Ahmed Ally akwambia ana timu bora, utakuwa na maswali mengi ya kumuuliza kwa sababu kuna ingia toka ya walimu, bado wachezaji, kuna wachezaji wengine tulikuwa nao msimu uliopita wakianza leo hii sio starter katika kikosi cha kwanza. Kwa nafikiri nitakuwa nimeliweka vizuri.
Hiyo ingia toka sani, huu mjadala ni mpana sana.
Ndio.
Ingia toka ya walimu hata upande wa pili tumeishuhudia kwa Yanga, lakini kimataifa tumeona wameprove, wamepata matokeo kwenye mchezo dhidi ya AS FAR Rabat, miongoni mwa michezo migumu zaidi, akapata alama 3.
Ndio. Ndio.
Wamekwenda away dhidi ya JS Kabylie wakapata alama 1.
Ndio.
Sasa hiyo ingia toka ya walimu hata Yanga pia imefanyika, the same kwa Simba pia ilivyofanyika.
Ndio.
Huu ni mjadala mrefu, naomba hapo tuweke nukta. Ila mimi binafsi ninachokiamini ni kwamba sio Simba kwamba ina wachezaji bora zaidi au kwamba kama alivyosema Ahmed Ally kwamba yaani mchezaji mmoja mmoja ndani ya Simba wamekuwa bora zaidi, ili hali umezungumza kitu kizuri, hatuoni huo ubora wao kiwanjani kuisaidia Simba kupata matokeo mazuri.
Ndio. Ndio.
Tumeona kwenye michezo ya kimataifa hawajafanikiwa kuvuna alama yoyote mpaka hivi sasa ambapo tunafanyaje?
Ndio.
Tunazungumza mimi na wewe hapa studio.
Tunazungumza ndio.
Hii Simba ambayo tunasema ni bora, Simba nikitazama Simba ninaona ina wachezaji ndio wa kukompiti na hizi timu kama Mbeya City, kukompiti na timu kama TRA United, kukompiti na timu kama Namungo na wengineo. Hizi timu ambazo tunasema ni za madaraja ya kawaida.
Ya kawaida ndio.
Nikikumbuka Simba ambayo imewahi kuwa na Larry Bwalya, sidhani kama leo hii Simba amewahi kufanya usajili bora kama Larry Bwalya, Clatous Chota Chama, Francis Kahata Nyambura, sijui unakumbuka Meddie Kagere.
Nakumbuka vizuri Meddie Kagere.
Hiyo Simba ilikuwa ni Simba ambayo ukihitajiwa, ukiona lineup mwenyewe unasema kweli hapa kuna wachezaji ambao wana fit kuisimamia Simba, kuipambania Simba kwenye michuano ya ndani, lakini pia hata kwenye michuano ya kimataifa. Unaweka kina Jose Luis Miquissone. Tazama daraja la wachezaji wale. Ile ilikuwa ni Simba ambayo kwa kauli aliyozungumza Ahmed Ally, akija kuniambia nitaungana naye moja kwa moja. Golini una Aishi Manula, una Shomari Kapombe, una Mzamiru Yasini katikati, una wachezaji wengi yani wa ndani bora na hata wa kigeni wanaokuja ndani ya timu wanakuwa bora zaidi. Yani Yanga ya sasa ndio Simba hiyo ambayo ninakutajia ilivyokuwa ikidominate mpira wa hapa ndani na hata kufanya vizuri kimataifa. Sasa kwa ukubwa aliokuwa nao Simba, hizi sajili anazozifanya mimi sioni kama ni kwa ajili ya kwenda kuipatia Simba matokeo kwenye michuano ya kimataifa, na ndio maana tumeona mpaka hivi sasa mechi zake mbili hajavuna alama yoyote. Sasa kama Simba anasajili kwa ajili ya michuano ya ndani tu, ligi kuu na Mapinduzi na kombe la shirikisho la kwa maana ya Azam Federation Cup, mimi naona sio sahihi na natakuwa wanakosea mashabiki pamoja na wanachama wao, kwa sababu tukiweka hii Simba kwenye michuano ya kimataifa haitupatii kile kitu ambacho tulitarajia kukiona kutoka kwao. Simba wanasajili kwa ajili ya ligi kuu kwa daraja lake, au Simba inasajili kwa ajili ya michuano ya kimataifa?
Hamna timu ambayo inaweza ikaenda sajili kwa ajili ya ligi kuu, kwa ajili ya kimataifa. Timu zote zinapofanya usajili, malengo, watu ukisikia klabu ya Simba malengo yao ni kuvuka hatua ambayo wamezoea kuvuka katika hatua ya nusu finali. Kwa hiyo wamezoea kufika kuishia nusu finali. Sasa hizi wanataka waende robo finali, wasogee mbele, ndo hatua yao kimataifa. Ukiwasikiliza tu Simba wakati wanaanza, malengo makuu walionayo, bado wana malengo ya kuchukua ligi kuu ambao Yanga ameidominate kwa misimu minne mfululizo. Simba nao wanahitaji, wana shida na kuchukua FA ambao bado Yanga ndo huyo ameendelea kuibeba. Simba huyo huyo anahitaji kubeba walau kile kikombe kilicho cha ndani ili aweze kurudisha heshima yake aliyoipoteza miaka minne hapa.
Nafikiri tutakuwa tunaelewana. Kwa atakapoingia sokoni kufanya sajili, haendi kufanya sajili kwamba aenda kusajili wachezaji watakaoenda kucheza na TRA United, watakaoenda kucheza labda na Coastal Union, hilo hapana. Naamini wanachoenda kufanya sajili ni kwa ajili ya kucheza kimataifa, ambako ndipo wanaweza leo ukimzungumzia Simba, yeye heshima yake kubwa anakuambia sisi nishatengeneza heshima kimataifa, ndio malengo makuu ya Simba. Simba huwezi kumsikia anakuambia sisi tupo kwa ajili ya kutafuta ligi kuu. Hapana, atakwambia Simba wapo kwa ajili ya kutafuta malengo makuu ambayo ni klabu bingwa barani Afrika, wakiwa na lengo la kupiga hatua. Msimu uliopita katika kombe la shirikisho tulimuona Simba akifika hatua ya fainali. Kwa msimu huu ambako wameshiriki klabu bingwa ambao waliikosa msimu uliopita, msimu huu wanataka warudishe heshima yao ambao walikuwa wameianzisha mwaka 2000 msimu wa 20 na ngapi, 23 walifika robo finali wakatolewa na Wydad Casablanca kama unakumbuka vizuri. Kwa hiyo ina maana Simba msimu huu ilikuwa ni nafasi yao, wameanza vibaya. Unaambiwa nini? Kutangulia sio kufanyaje, sio kufika. Kwa hiyo ina maana unaweza kukuta wamefeli mwanzoni hapa, lakini wanaweza kurekebisha makosa yao baadaye tukamuona Simba anarudi kufanya yale aliyofanya. Tuza watu wakawa wanafanya kurudisha na msimu uliopita ambao walikutana na kina Vipers, wakakutana na Horoya, wakabadilisha matokeo, Simba akafanyaje, akaenda hatua inayofuata. Kwa msimu huu ni tofauti kwa sababu wana mpinzani wanaokutana nao ni wagumu kiasi chake na ni wakubwa katika soka la Afrika ukilinganisha na Vipers au Horoya, unaweza kusema ni watu wako madaraja mawili tofauti kabisa. Kwa hiyo msimu huu tunavyomzungumzia Simba ambaye ameanza na kampeni yake itakuwa rasmi tarehe 23. Hapo katikati kuna kalenda ya CAF, watakuwa na mechi dhidi ya Esperance de Tunis kule nchini kwa Tunisia.
Esperance de Tunis
Kwa hapo ndipo matumaini na picha ya klabu ya Simba kimataifa itaanzia hapo. Ndio maana nikakwambia kwenye hizi mechi mbili za Esperance de Tunis, ili Simba aweze kurudisha matumaini ya yeye kwenda kuendelea mbele, kurudisha imani kwa mashabiki, ni kuhakikisha walau anapata alama 4. Nishakwambia alama ngapi? Alama 4.
Yeah.
Ina maana apate sare kule ugenini kama dua zitawezekana. Akija kwa Benjamin Mkapa hakikisha anapata ushindi. Hapo ndipo matumaini ya klabu ya Simba yanaweza kawa yamefufuka upya, ili sasa turudi sasa kwenye ile kauli ya Simba kwamba Simba ni bora kimataifa.
Hii Simba nimeishuhudia ikicheza michezo yake miwili ya Mapinduzi chini ya kocha mpya kwa maana ya Steve Barker.
Ndio.
Mechi ya kwanza dhidi ya Mwembe Makumbi City wakaibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Mohamed Bajaber.
Ndio. Mohamed Bajaber, ndio.
Yes, mchezo wa hapo jana dhidi ya Fufuni FC ameshinda dakika za jioni, tunasema ile kwamba jini katoka lakini mganga kabaki hoi.
Ndio.
2-1 kashinda dhidi ya Fufuni.
Ndio.
Amekwenda hatua ya nusu fainali, atacheza dhidi ya Azam ambao ndio aliwafunga mechi ya kwanza msimu huu kwenye ligi kuu. Miongoni mwa kauli ambayo alizungumza kocha Steve Barker kuelekea michuano hii ya Mapinduzi Cup, alisema atakwenda kuwatazama wachezaji kwa sababu yeye ni mpya pale kikosini, atakwenda kuwasoma wachezaji aliokuwa nao na kuwaandaa kuja kucheza michezo ya kiushindani, hasa michezo ya CAF Champions League.
Ndio.
Jana nimeona kafanya rotation kubwa sana kwenye kikosi ambacho kimeanza dhidi ya Fufuni. Kuna wachezaji takribani 4 ambao tunaweza kusema hawa wanaweza kwenda kucheza dhidi ya Esperance de Tunis. Hapo nimemzungumzia Alassane Kante, alikuwepo Elie Mpanzu Kibisawala, alikuwepo Mzamiru Yasini Selemba, lakini alikuwepo pia winga huyu mfupe ya nani huyu Joshua Mutale Budo.
Joshua Budo Mutale, ndio.
Yes, kati ya wachezaji 11 walikuwa wachezaji 4 tu ambao unaweza kuona ni CAF material kwamba wanaweza wakaaminiwa kwenye kikosi cha kwanza kwenda kucheza dhidi ya Esperance de Tunis.
Esperance de Tunis, ndio.
Sasa ninaona kama kuna ugumu ambao huyu kocha wakati ambapo angetumia hii michuano ya Mapinduzi kuandaa kikosi chake kama alivyosema, kuwatambua wachezaji wake ambao wataenda kucheza mechi za kiushindani, ila nafasi hiyo ninaona bado haitoi kwa ukubwa, licha ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji wako kwenye timu, walikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Hapo unamzungumzia mtu kama Kibu Dennis, unazungumzia Yusuf Kagoma, unamzungumzia yes, wako wengi almost 6 mpaka 7, si ndio?
Yusuf Kagoma, Morris Abraham, ndio.
Hao wachezaji ambao yuko nao ambao unaona ndio hawa wanaweza at least wakatengeneza chemistry pamoja wakati wanasubiri kundi jingine lije liungane na kikosi ambacho kiko Zanzibar, bado hawapati nafasi. Anaweka wachezaji ambao ni vijana well and good, anaiona Simba ya baadaye, anaiona Simba ya kesho. Ukitazamia siku ambazo zimesalia ni siku 17 pekee kutoka hii leo tarehe 6 mpaka tarehe 23. Kwenye siku 17 tufanye kutoa siku 4. Siku 4 tunazitoa kwa ajili ya safari, kufika kule na maandalizi mengineyo. Hizo siku 4. 17 tukitoa siku 4 Hasani, zinabaki siku 13.
13, ndio.
Hizi siku 13 hizi Huyu kocha Steve Barker hanazitumia vipi? Na tulitarajia kwenye michuano hii ya Mapinduzi ndipo awaone wale wachezaji wake ambao ni tegemeo zaidi ndani ya Simba, akiwapa game time na kuwarejesha mchezoni na kuwajengea ile mentality ambayo itakuwa ni positive zaidi kuelekea mchezo wao ambao ni muhimu na wenye hatima dhidi ya Esperance de Tunis.
Alo Kidi, naomba ni kukumbuka mechi ya dhidi ya Mwembe Makumbi, kama naikumbuka vizuri, lineup aloanza nayo ni karibu, ukiangalia lineup aloanza nayo ya kocha kipindi kile, ukiitazama tu aloanza nayo kwenye mechi yake ya kwanza, unaona kabisa baadhi ya wachezaji wengi mle ndani unaweza kutumika ligi kuu na unaweza kutumika kimataifa kama ulishuhudia. Mechi ya pili ambayo ilikuwa ni jana, kaanzisha wengi, umeona amefanya rotation wengi, amechanganya vijana. Kwa hiyo ni haraka au ndio tunasema ni mapema mno kuanza kumjaji haraka mwalimu ametumia mbinu gani mechi ya kwanza kuchezesha karibu kikosi nusu ya timu nzima, alafu leo hii akaanzisha vijana au unaweza kusema akaanzisha wa kawaida. Kwa hiyo ni mapema mno kuanza kumjaji kocha ukasema labda tayari ameanza kufeli au kwa nini hajaitumia vizuri nini.
Sio kufeli Hasani, tunaangalia muda ambao yuko nao na mchezo unaofuata mbeleni ni mchezo wa kimaamuzi. Tunategemea ile rotation, sio muda wake hivi sasa wa kutesti vijana.
Ndio.
Nakupa mfano mzuri kwenye eneo la goalkeeping, hawana goalkeeper ambaye namba 1 kaumia, namba 2 kaumia, kipa namba 3 ambaye ni Hussein Abel ndio tunatarajia tumuone pale langoni.
Ndio. Hussein Abel ndio
Kwenye mchezo wa Mwembe Makumbi alikuwepo.
alikuwepo, ndio
Mchezo wa hapo jana dhidi ya Fufuni tulitarajia pia kumuona Hussein Abel akiwa langoni, kwa sababu ni golikipa ambaye hajacheza muda mrefu msimu huu na akiwa na Simba, na sidhani kama alikuwa amecheza mechi hata moja ya ligi kuu wala ya kimataifa, si ndio?
akiwa langoni, ndio. Ndio.
Sasa tulitarajia michezo ya Mapinduzi afanye kumpatia game time ili arejeshe hata ule utimamu wake wa mwili pamoja na mentality yake, lakini bado anapigwa bench kwenye mchezo hata wa jana dhidi ya Fufuni.
Alois Sagara nikwambia mwalimu bado ni mpya, anaendelea kutazama mchezaji mmoja mmoja. Kwa kama amepata mechi dhidi ya Fufuni, anaona baada ya goalkeeper ni mjaribu goalkeeper mwingine. Hussein Abel amemuona mechi dhidi ya Mwembe Makumbi, labda ameona yuko hivi na hivi. Sasa mechi inayofuata hamjaribu goalkeeper mwingine. Kumbuka hapa ana mechi nyingine ambayo ina uzani sawa sawa, anaenda kucheza na Azam. Azam unaweza kusema ni mshindani wake, amemfunga ligi kuu mzunguko wa kwanza, unaweza kusema hivyo. Kwa hiyo tayari mwalimu amefanya rotation yake, ameweka vijana, amewaona, amechanganya na senior players wengine wakubwa kama kina Joshua Budo, Elie Mpanzu, amemchanganya nani, Mzamiru Yasin Selemba, kuna muda watu walikuwa hawajamuona, amemchanganya kwenye kikosi. Kwa hiyo mwalimu kikosi cha kwanza alichokifanya dhidi ya Mwembe Makumbi na alichokiweka dhidi ya Fufuni, kuna kitu bado anaendelea kuangalia. Kumbuka mwalimu bado ni mpya, kwa hiyo anaendelea kumsoma mchezaji mmoja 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 mmoja. Kwa hiyo itakuwa ni haraka kuanza tena kuanza kumpangia kikosi. Kwa nini angetakiwa aanze na kikosi kizima? Labda angetakiwa afanye, labda yeye bado kuna vitu vyake anaendelea kuviingiza, na wachezaji wengine watakapokuja huenda akakliki na tukaona mazuri. Kwa hiyo tusianze kumpressurize mapema kuanza kumuuliza bora huyu.
Hatujaribu kumpressurize, ila ndio uhalisia uliopo.
Ndio.
Ni kocha mpya, anapaswa na mchezo ambao uko mbele yake ni wa siku chache tu, anauendea mchezo wenye maamuzi, wenye hatima ya Simba kwenye michuano mikubwa kama ile. Ajaribu kutazama notes za jirani yake Pedro Gonçalves, kile ambacho anakifanya. Mchezo wa kwanza aliweka full mkoko kwa wachezaji waliokuwa nao, na hata leo ninatarajia kukiona kitu kile kile. Hafanyi vile kwa sababu ana kikosi ambacho sio kipana, hapana, anajua kitu ambacho anakitengeneza kuendea mchezo dhidi ya Al Ahly, sijui unaelewa.
Ndio.
Sasa Simba pia kwa muda uliosalia, nilikuwa natarajia mwalimu atoe nafasi kwa wachezaji ambao at least anawaona hawa wanaweza kwenda kuipambania Simba, ila sio kwa wingi ule wa vijana kwa nyakati kama hizi. Kumbuka ametoka likizo, siku sio nyingi walikuwa likizo hapo, wamerejea hata wiki mbili hazijapita. Leo hii tunaona anaweka vijana. Eh bana, hii mada ni kubwa sana.
Ni kubwa sana, ndio.
Mtazamaji wa Data Sports pia unaweza kuweka komenti yako hapo chini kutueleza, je, kitu kinachoendelea mitaa ya wekundu wa Msimbazi kule ni kitu ambacho unaona ni sahihi, au unamuona huyu Steve Barker pia anatengeneza mazingira ya kazi yake kuwa magumu zaidi, haswa kuelekea mchezo dhidi ya Esperance de Tunis. Langu jina ni Alois Sagara, nilikuwa na Hassan Sadam, nyuma ya kamera ni Mr. Pako. Anasema kocha Steve Barker ajaribu kuibaiba notes kutoka kwa Pedro Gonçalves, pengine anaweza akapata kitu ambacho kikamsaidia.